Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena naenda kuelezea jinsi ya kuweka nywele vizuri, jinsi ya kuweka nywele nyekundu zilizoungua na dry, nywele nyekundu ambazo zimedumaa na hazikui, nywele nyekundu ambazo zinakuwepo hazina afya katika ukuaji wake. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho leo ni siku hii ya leo ni Simba bicarbonate of soda. Hii tunaifahamu inatumika katika kupikia mandazi. Pia inasaidia katika nywele kuondoa wekundu ambao unakuwa nywele zimekuwa nyekundu kwa ajili ya kudumaa ama kuungua zaidi kwenye dryer. Jinsi ya kufanya kupitia bicarbonate soda hii: unachukua bicarbonate soda vijiko vitatu, unaweka katika bakuli. Baada ya hapo unaweka maji. Unaichukua yenyewe tu kama yenyewe hivi, haitakuwa na mchanganyiko wa aina yoyote ile inayohitaji kuwa na mchanganyiko, hapana. Unachukua yenyewe kama yenyewe, unachukua vijiko vitatu, unaweka katika bakuli, unachanganya. Baada ya hapo unaosha kwenye nywele yako. Hakikisha unaosha kwenye nywele, unakaa nayo ndani ya dakika 5. Baada ya dakika 5 unaosha nywele yako vizuri kwa kutumia shampoo. Hakika utaona matokeo mazuri. Hiyo ndio kazi ya bicarbonate soda, kuiondoa nywele katika hali iliyo dumaa, kuirudisha katika hali nzuri. Yaani kuifanya nywele yako iliyokuwa nyekundu imedumaa kwa wekundu ikafanya kuwa nyeusi. Hii ndo kazi ya bicarbonate of soda. Hii tu na si vinginevyo. Ni hii tu peke yake. Unaichanganya kwenye maji, unapaka katika nywele zako vizuri. Baada ya hapo unaosha kwa kutumia shampoo na kaa ndani ya dakika 5 tu, haina complication nyingi. Ni bicarbonate of soda ambayo tunatumia katika mandazi. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili, utaona matokeo yako. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Hichi tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie wapendwa wakuzaji nywele kama mimi, watunzaji wa nywele kama mimi, mwanamke nywele. Jali nywele yako kwa kutumia njia mbalimbali. Asanteni, bye.